Foundation kihistoria imeanza hapa Tanga, na hilo shirika lilianza, halikuanza kama shirika, lakini ilikuwa ni watu wachache wenye moyo wa kujitolea, wazawa wa Tanga, vijana pamoja na Sheikh Hussein wamejitolea kutoa misaada kwa jamii zetu ziweze kwenda mbali, na sana sana walengwa zaidi ni yatima na watu wenye ulemavu kwa kushirikiana na wadau wenye nia moja. Dira yetu ni kuimarisha uchumi, taaluma na afya ya jamii, wakiwemo hawa wanawake, watoto na watu wanaoishi na ulemavu katika mazingira hatarishi. Na dhamira yetu ni kuchangia kuboresha sisi kijamii, kiuchumi, afya ya jamii, wakiwemo wanawake na hali kadhalika, na pia kutoa elimu ya dini na dunia, kuchimba visima maji, kuongeza uelewa endelevu ya haki za msingi kwenye masuala ya wanawake na wasichana na kutoa ushauri wa kisheria. Ni dhamira yetu. Hatujafika mbali, lakini mashallah, inshallah tutakwenda huko na tumeanza.
Tuko hapa Tanga kwa ajili ya mradi wetu huu wa haki na kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto. Tunashukuru sana watu wa Tanga kwa kutupokea kwa mapokeo makubwa sana na kufurahia projekti yetu hii kwa ajili ya kuimarisha vitu hivyo katika jamii zetu, kwani jamii zetu kwa sasa zimekuwa na matatizo hayo makubwa ya ukatili kwa watoto na wanawake dhidi ya mambo mengi sana, hasa kwenye masuala mazima ya kidini, kwenye masuala ya kijamii. Na napenda kusema kwamba nawaambia jamii kuhusiana na swala hili la ukatili na kunyimwa haki za kibinadamu kwa wanawake na watoto kwamba jamani, wanawake tunaweza, na wanawake wanaweza kusimama ndani ya haki zao na wakawa huru katika maisha yao, hasa kwenye haki za ndoa, hasa kwenye haki za kijamii, hasa kwenye haki za maendeleo. Kwa hiyo tunaomba wote kwa pamoja tuweze kushirikiana wanawake na wanaume ili kusimama. Kwa sasa hivi ninachofurahia ni kwamba wanawake wengine wameshaanza kupata mwamko juu ya masuala haya ya ukatili, wameshaanza kupata mwamko juu ya masuala haya ya maendeleo ya kijamii, lakini bado tunahitaji kuingia ndani zaidi. Mijini sasa hivi wanawake wanajitambua kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kuingia ndani zaidi ili kuwaweza kuwainua na wale ambao bado wamekaa.
Kwa lengo kuu la kuwajengea uwezo wananchi ambao wameteuliwa na shirika hili la TAF, Tanzania Alkhaiyah Foundation, kwa lengo la kuwajengea uwezo kwenye masuala mbalimbali ya haki za wanawake na wasichana. Na mada mbalimbali zimefundishwa hapa, na mimi nikiwa ni mtoaji na mwelekezaji wa mada hizo, kwa maana kuwa mwezeshaji. Mwamko ni mzuri kwa sababu ukiangalia walivyokuwa wamekuja na ambavyo sasa hivi kuna mwamko tofauti, lakini pia kuna changamoto ambazo tunaziona zina manufaa kwetu, kwa sababu haya ni makundi tofauti tofauti kwenye jamii. Kuna makundi ya watu wa dini, lakini makundi ya taasisi za serikali, lakini pia jeshi la polisi liko hapa, lakini pia kuna watu wenye tamaduni na mila ambao tunaamini kwamba kwenye jamii ndio wapo. Kwa kupitia miongozo ya nchi, sheria za nchi, tumeweza kubadilishana uzoefu, kwa sababu sheria inavyotaka ni tofauti na dini mbalimbali zinavyosema. Sasa kupitia wao na kupitia sisi tumeweza kufundishana sheria ya nchi inasemaje, lakini uzoefu wao kama viongozi kwenye taasisi za dini, lakini pia viongozi kwenye taasisi zao kama hivyo watu wa kimila zinasemaje. Lakini mwisho wa siku sheria inayosimama ni sheria ya nchi. Haijalishi kwamba sisi tuna dini zetu sana, lakini tuna mila zetu sana, lakini tuna mambo mengine mengi sana tunayoyaamini, lakini sheria ya nchi siku zote inasimama pale kuhakikisha kwamba haki ya mwanamke, haki ya msichana, haki ya mtoto wa kike inatendewa haki.
Ya mafunzo ya ukatili wa jinsia hasa hususan kwa kina mama. Nilikuwa nataka kulizungumzia hili la ukatili wa kijinsia. Tumepata mafunzo haya ina maana kwamba tutoe elimu kwa wanawake wenzetu. Asilimia kubwa sana wanawake wengi sana tunapata ukatili wa kijinsia hasa hususan kwa kina baba. Yaani wanatokea tu basi ni changamoto tu, utakuta baba anamnyanyasa mwanamke. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mchezo una trend kwenye vyombo vyetu vya habari, utakuta mwanamke amezaa watoto wa kike watupu.
Unakuta baba anamnyanyasa mpaka amechukua hatua ya kwenda kuoa. Ngaji ndio kuoa, unaweza kuoa wake wanne watano kwa jinsi mwenyewe uwezo wako na unavyokuwepo, lakini yule ameenda kuoa kwa ajili kwamba ameona mke wake anamzalia watoto wa kike watupu, kwa hiyo dhamira yake anataka watoto wa kiume. Kwa jamii kwamba lazima wanawake tupambane, lazima wanawake tuminyane kwamba huu unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia kwamba unatokomea.
Semina hii kwa ujumla wake mimi imenipa mafanikio makubwa mimi binafsi, na vile vile pia nimekuwa mjumbe kule ninapotoka kwenda kuelimisha wamama pamoja na watoto wa kike jinsi ambavyo waweze kuelewa haki zao na waweze kupaza sauti wanapopatikana na matatizo kama haya. Kwa hiyo semina hii ni ya muhimu sana na italeta mafanikio makubwa kwa mfumo huu ikiwa inaendeshwa kila mara kila mara, na sisi wajumbe tumeshaipokea tukienda kuwa mabalozi kule tulipotoka. Nafikiri italeta mafanikio makubwa sana. Semina yani kwanza kila mara mwanamke kama anapata fursa ya kuelimishwa na akaelewa, mwanamke ni mwepesi sana kumueleza mwingine na mwingine. Kwa mfano umemuelimisha mama pale nyumbani, au yeye umemuita kwenye semina akaja akapata lile somo. Unajua pale nyumbani ana msichana wa kazi, ana watoto wake wa kike, atakaa nao. Kwa hiyo ile semina ya kufanyaje imeshasambaa kwa upana mkubwa.
Uislamu ndio wa kwanza kutambua haki za wanawake, na umekuja katika kutambua haki za wanawake, kwa sababu historia ya Muislamu kuja Uislamu ukuja kumwokoa mwanamke. Wale Makuraishi walikuwa na tabia ya kuzika watoto wa kike wakiwa hai. Jinsi walivyomuona mwanamke ni tatizo katika jamii akizaliwa. Uislamu umekuja kutoa tatizo hili kuwa mwanamke naye ni mwanadamu mwenye sawa haki ya kuishi kama mwanadamu aliyo hai. Kwamba sisi Waislamu tunatambua bila ya kupatikana Hawa mwanadamu asingepatikana pia. Iambia kwamba imtambue mwanamke ni mwanadamu sawa na mwanadamu mwingine na ana haki za kimsingi za kisheria na kufuata kitabu chake cha Qur'an.